Yes bwana, karibu tena tupeane habari moto moto ambazo zimeendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii, na kama ndo kwanza unaungana nasi ni kukaribisha kubonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Jambo zito ambalo limeendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz pamoja na huyu Rembo Hamisa Mobetto, Mama Dylan. Hili jambo ni zito, mashabiki wamelivalia njuga haswa kuhusiana na kutengwa kwa huyu mtoto, na chanzo cha kutengwa hakifahamiki mpaka leo. Hamisa kuendelea kupata maumivu mazito anapoona kwamba watoto wengine wakiwa na ukaribu na msanii Diamond Platnumz. Na ikumbuke kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz, na itabaki hivyo hata kama familia imeendelea kumtenga huyu Hamisa Mobetto pamoja na Malaika mtoto huyu Dylan kutokupata ukaribu mkubwa kwa baba yake huyo Diamond Platnumz kama ilivyo kwa watoto wengine, mtoto wa Tanasha Naseeb Jr pamoja na watoto wawili wa Zari the Boss Lady. Mtoto huyu ameendelea kushuhudia katika mitandao ya kijamii wenzake wakiwa na ukaribu mkubwa na baba yao huyo Diamond Platnumz, lakini yeye akiwa ametengwa, akiwa amenyanyapaliwa, na sababu za kunyanyapaliwa hatuzifahamu mpaka sasa. Mashabiki wameendelea kujaji mno katika mitandao ya kijamii, why mtoto Hamisa Mobetto hana ukaribu kama ilivyo hawa watoto wengine ambao kwa sasa wameendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii wakiwa maeneo mbalimbali na baba yao huyo Diamond Platnumz. Kama tulivyoona waliweza kwenda huko nchini Rwanda katika utoaji tuzo za Trace ambazo zilikuwa zikishindaniwa na huyo baba yao Diamond Platnumz, waliweza kumsindikiza akiambatana na bibi yao huyo Mama Dangote. Lakini sivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa sasa kwa huyu mtoto mdogo Malaika Dylan kuendelea kutokupata ukaribu mkubwa kwa baba yake huyo Diamond Platnumz. Kirudi miaka ya nyuma kidogo, tangu kuzaliwa kwake kwa huyu mtoto kulikuwa ni kama maisha yake yameingiwa na misukosuko na tabu nyingi baada ya kuweza kutambulishwa kwamba yeye ni mtoto wa Diamond Platnumz kutoka katika mrembo huyo Hamisa Mobetto kumfahamisha mzazi mwenzake Diamond kwamba mtoto aliyeweza kujifungua ni mbegu halisi ya msanii Diamond Platnumz. Shida ilianzia hapo tu baada ya kuweza kutambulishwa huyu mtoto, familia ya Diamond Platnumz haikutaka kumkubali moja kwa moja, walihitaji kuweza kufanya vipimo, yani kuchukua DNA ya mtoto na baba yake kuweza kudhibitisha kwamba kweli Hamisa anayoyasema ni ya kweli, huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz. Na hasa aliyesema hivyo alikuwa ni Mama Dangote, kwa sababu ndiye mama mzazi wa Diamond Platnumz. Alitaka kujithibitishia kwamba jukuu huyu mpya anayeambiwa kwamba ni mtoto wa mwanae huyo Diamond Platnumz, je, ni kweli ama ni kuna udanganyifu upo kati ya Hamisa kuweza kutaka kuidanganya familia ya Diamond Platnumz. Na DNA iliweza kutoka, vipimo vilionyesha kwamba mtoto huyu Dylan ambaye Hamisa anasema kwamba ni baba yake Diamond Platnumz, vithibitisho viliweza kuwa ni vya kweli kwamba mtoto baba yake msanii Diamond Platnumz, na tayari akawa amekubalika kwamba ni mbegu halisi ya Simba la Masimba. Na kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alikuwa akipata muda mzuri wa kwenda kumtembelea, kwenda kula naye bata, kuenjoy na mtoto kuweza kuona uwepo wa baba yake katika maisha. Kama unavyoona hapo, ilikuwa ni miaka ya 2020, mtoto alikuwa akipata wasaa kukutana na baba yake mara kwa mara na kuweza kuenjoy, kujua kwamba na yeye pia ana baba. Ila kwa miaka ilivyofuata, miaka 2021 mpaka 22, 23, sivyo ndivyo ambavyo tumeendelea kushuhudia huyu mtoto amekuwa kimya, amekuwa akitengwa Na hatuoni chochote ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii Diamond Platnumz kumtembelea ama kuweza kumfanyia tukio lolote kama vile anavyowafanyia watoto wake hao wengine watatu, hasa kwenye swala zima la birthday. Mtoto amekuwa akisherehekea birthday peke yake pamoja na ndugu wa mama yake akiambatana na huyo mama yake mrembo Hamisa Mobetto, kutokupata ushirikiano wowote kutoka kwa Diamond Platnumz. Baba yake huyo kama ilivyokuwa hao wenzake watatu ambao kwa sasa tumeshuhudia wana ukaribu mkubwa na wameweza kuja likizo hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wameendelea kusherehekea uwepo wa baba katika maisha yao, lakini huyo mwingine mtoto wa Hamisa Dyllan, kikweli inasikitisha, inahuzunisha. Kama unavyoona hapo mtoto amekosa amani, anaumia moyoni kutokana na yale ambayo wenzake wanatendewa na yeye kutokushuhudia chochote kufanyiwa na baba yake. Asante sana, haya ni machache ambayo nimeweza kukudokezea kuhusiana na picha halisi ya maisha ya mtoto wa Diamond Platnumz, huyu mwingine Dyllan, pamoja na hao wenzake watoto wengine wa Diamond Platnumz ambao kwa sasa ndio wapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, na tumeendelea kushuhudia mengi zaidi yameendelea kujiri huko katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana.